Ni kata kwa kata katika zoezi la kusambaza mchanga tripo mbili alizoziahidi mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi CCM namba 1 Tanzania Leonard Qwihaya maarufu Manguzo. Hapa ni katika kata ya Kitangiri, mahali ambapo ahadi hii kwa leo imetekelezwa sambamba na kata nyingine ya Kawekamo na Ibungilo.
Pokea msaada wa mchanga tripu 2 ambayo ni sawa na tripu 10 za mchanga kwa gari iliyoleta pale kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za CCM kata ya Kawekamo, ambazo katika ofisi hizo hatuna ofisi ya kata yetu, lakini tumeshapata mchango huo. Tunasubiria msaada mwingine wa simenti ambao unaletwa, kwa maana mneki wa taifa Leonard Qwihaya Maenda aliahidi kwamba atafanya hayo jambo kwa kata 19 za manispaa ya Ilemela, na sasa ametimiza na amefika ndani ya kata yetu ya Kawekamo, na tayari kifusi kimeishawekwa pale kwa ajili ya shughuli za kuanza ujenzi wa ofisi ya kata ya CCM kata ya Kawekamo, na mambo yanaenda vizuri. Kiukweli Mwenyezi Mungu aendelee kumtunza na aendelee na moyo wa kutoa, kwa maana tumeona hata kwa jirani zetu kule Nyamagana amefanya kazi kubwa sana, tumeona kule Kwimba amefanya kazi kubwa sana, tumeona Misungwi amefanya kazi kubwa sana, tumeona huko wilaya za Mufindi, Kibondo, Kasulu, Bukoba huko amefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama wana Ilemela, hususan wana Ilemela ambao hususan wana Kawekamo, tuna haki ya kujidai na kufurahi kwa ajili ya kupata kwa mneki wa taifa mchango kama huu kwa ajili ya kukiboresha chama chetu na kukijenga chama chetu kuelekea harakati hizi za uchaguzi wa serikali za mitaa, ili tupate ofisi zetu zilizo nzuri. Mwenyezi Mungu ambariki sana, kwani michango yake tumeiona mingi, hususan mimi kata ya Kawekamo ameweza kutoa samani za walimu, ametoa vitanda kwa ajili ya watoto kulala kwenye mabweni mazuri. Leo nikikupeleka mwandishi wa habari hata kwenye mabweni yetu kule utaona vitanda vizuri ametoa. Mwenyezi Mungu aendelee kumtunza huyu bwana.
Asante, asante. Kwa majina naitwa Neema Maximilian Mapesa. Kwa majina naitwa Neema Maximilian Mapesa, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kawekamo. Kiukweli kuhusu tukio hili ninamshukuru sana Mheshimiwa Mneki kwa kutuletea mchanga. Ninakiri nimepokea mchanga kwa niaba ya kamati ya siasa ya kata ya Kawekamo, nimepokea mchanga tripu 2. Lakini hapo hapo tunatarajia kupokea tena simenti siku 3 zijazo. Kwa hapa nilipo, hapa tupo Pasiansi. Wakati kata iko moja tulikuwa wote Pasiansi. Lakini baada ya kata kugawanywa tukabaki Kawekamo na Pasiansi kabaki kama Pasiansi. Lakini hapa tupo kwa muda kwa sababu bado hatujapata ofisi kwenye eneo letu la kata. Kwa hiyo hii ni ofisi yetu ya muda, na hapa huu mchanga tumeumwaga kwa maana kwamba bado tuko hapa. Lakini madhumuni yetu na nia yetu ni kwamba itakapopatikana simenti tufyatue tofari, ziwe tofali kama tofari. Tuna kiwanja, tunatarajia kupata kiwanja, tutahamisha tofari ili twende tukajenge kwenye eneo letu la kata. Tumeshindwa kwenda kumwaga mchanga kule ni kwa sababu hatujapata kiwanja cha uhakika. Viwanja vipo lakini hatujakipata kwa uhakika.
Yaani nacho kusema kwamba viongozi wamepita ni wengi, wabunge wamepita ni wengi, na isitoshe hili jengo limekaa na ofisi ya wilaya toka ilipogawanyika kutoka Nyamagana kuja Ilemela, limekaa zaidi ya miaka 10 na kitu. Wote wakiwepo hapa, ndio wamehama hapa kaenda kupata jengo lao Buswelu. Kwa hiyo ni jengo la muda mrefu, lakini halikupata mtu wa kuweza kuliboresha. Kwa hiyo limekaa hivyo hivyo kama mnavyoliona, lakini sio kwamba ni mbaya sana, ni bovu. Likiboreshwa inakaa vizuri, inafanana na muda tulio nao. Wabunge zaidi ya watano ambao wamepita kwenye jengo hili.
Mbunge nani na nani,
Amekuwepo Anthony Diallo aliyeondoka, akaja Angelina, lakini wamekuwepo wabunge wengine wa kipindi cha nyuma kabla hata mimi sijaja hapa Mwanza. Lakini wamekuwepo wabunge wengi, nimekuta historia zao ziko kwenye timetable inasoma kwamba wabunge wamepita wengi zaidi ya watano ambao walikuwa kwenye wakati jengo hili likiwepo hapa.
lakini wote hawajafanya.
Wote hawajafanya chochote. Hawajafanya, yani kwamba hawajaboresha chochote kwenye jengo hili. Kwa hiyo ina maana kama mlivyoliona liko hivyo limechakachaka, lakini ni jengo ambalo ni imara kuliko majengo yote ambayo yanajengwa hata sasa hivi. Lakini likiboreshwa linakaa vizuri.
Ameahidi, ametekeleza. Chama cha Mapinduzi kinastahili kumpa kila aina ya uungwaji mkono katika kutekeleza majukumu yake aliyoyaahidi.
Kwa majina naitwa Magoti Biseko, ni katibu wa siasa, itikadi na uenezi kata ya Kitangiri. Leo hii asubuhi ya leo tumepokea ahadi ya Mheshimiwa Mneki maarufu Manguzo, ahadi zake alizoziahidi kwa wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wilaya nzima. Na hii ahadi aliahidi akiwa katika Jengo la CCM mkoa pale, na leo ametekeleza. Nachotaka kusema ni kwamba CCM inajengwa na wana CCM wenyewe, na huu unakuwa ni mfano wa kuigwa kwamba leo tunamuona Manguzo ameahidi, ni kweli ametekeleza, na huu ndio uungwana wa wana CCM. Na wana CCM isiwe tu katika kile kipindi cha kupigiana kura na kupotea. Yeye hajapigiwa kura, lakini tunamuona yuko ameahidi na anaendelea kutekeleza. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema, Mheshimiwa Manguzo ni mtu sahihi kwa muda sahihi na wakati sahihi. Unajua CCM inajengwa na wenye moyo. Yawezekana wakawepo ni viongozi wengi, lakini wasiwe na moyo wa kuijenga CCM. Kwa hiyo tunamuona kabisa Manguzo yeye amekuja na moyo wa kuijenga CCM, na kila kitu kina muda. Muda wa Manguzo sasa kutekeleza, na kwa sababu ni mtu wa watu ndo maana unaona aliombwa na ametekeleza, na bado ataendelea. Imani yangu ni kwamba ataendelea kuyatekeleza mengi. Leo katuona kwenye mchanga, imani yangu ni kwamba kesho anaweza akatuona mpaka kwenye mabati, kwenye mbao, kwa sababu hata jina lake linatambulisha Manguzo.
Kwa majina naitwa Salumu Mzami Dwamli, ni katibu wa umoja wa vijana wa UVCCM kata ya Kitangiri. Hii ofisi ya tawi imeanza kutumika katika majukumu ya kata tangu mwaka 1995 mpaka leo hii bado tunaendelea kuitumia. Kwa hiyo viongozi waliopo na ambao bado wanaendelea kuwepo na waliopita wote wameitumia ofisi hii, na hata wabunge waliokuwepo tangu 95 mpaka leo hii ofisi hii bado inatumika kama ofisi ya kata na tawi wanatumia pia. Tunamshukuru Mheshimiwa QWIHAYA Manguzo katika kutekeleza falsafa ya mwenyekiti wa CCM wilaya ya Ilemela ndugu Yusufu Ernest Bujiku ya kujenga ofisi ya kata, ya kujenga ofisi za chama kila kata. Mheshimiwa Bujiku alivyoingia alitoa mapendekezo yake kwamba kila kata katika kata 19 za wilaya ya Ilemela kila kata iwe na ofisi yake yenyewe.
Huyu anaacha alama kubwa kwa sababu kama viongozi wote wamepita hawajawahi kujenga ofisi za kata, yeye anakuja tu anapata uneki, anakumbuka alikozaliwa, anaamua kujenga ofisi za kata wilaya nzima. Tena sio wilaya yetu, hadi Nyamagana anajenga. Kwa hiyo huyu ni alama kubwa anaacha, na tutamkumbuka na tutamuenzi kwa hiki anachokifanya. Wamepita viongozi wengi sana hapa. Wamepita wabunge, wamepita viongozi wa chama wilaya, hakuna kiongozi yoyote alishajitolea kujenga ofisi za kata katika wilaya yetu ya Ilemela. Tunashukuru sana huyu kiongozi kwa sababu anakiletea chama maendeleo, na kanuni yetu ya chama inasema umekifanyia nini chama. Sasa huyu bwana anaonekana sasa anakifanyia chama makubwa. Tuna maeneo makubwa hapa ya chama chetu cha Mapinduzi, tuna eneo la CCM Kirumba, hili lote unaliona liko wazi, lakini kata yetu haina eneo la kujenga ofisi ya chama ya kata.
Majina naitwa Laurensia Joeli, mwenyekiti wa tawi la Kitangiri. Namshukuru sana MNEC kwa kutuletea tilipu hizi za mchanga kwa niaba ya kujenga ofisi yetu ya kata ya Kitangiri, kwa sababu hii ofisi ya kata tumewapa hifadhi kwa muda mrefu sasa sana. Sasa tunakwenda kujenga ofisi yetu ya kata ya Kitangiri. Tunamshukuru sana Mheshimiwa QWIHAYA.
Tunashukuru sana kwa MNEC kwa kutuletea msaada huu. Hapo awali walikuwepo, tulikuwa tuna wabunge kipindi cha nyuma hapo, na pia bado tuna mbunge, lakini hatukuweza kupata chochote katika uendelezaji wa ofisi ya kata. Lakini safari hii tunashukuru kwa sababu tumepata MNEC taifa ambaye ameona mapungufu hayo katika kata yetu, pia katika wilaya nzima nafikiri anafanya hivi. Kwa maana hiyo tunashukuru sana, na hii itatusaidia watu wa kata ili kuweza kuanza ujenzi wa ofisi hiyo. Hapo nyuma, kipindi cha nyuma, kama nilivyosema awali, viongozi waliopita walikuwa hawana mawazo hayo ya kutengeneza ofisi, lakini viongozi hao wapya wamekuja na kupitia mwanachama ambaye amejitolea, ndio maana wameanza sasa. Kama nilivyosema awali, tunaomba mwendelezo huu uendelee kuwepo na tuna matumaini makubwa kwa sababu yeye tayari alishaahidi vitu hivi siku nyingi. Kwa sababu mara ya kwanza ambapo mimi nimemfahamu MNEC taifa, tulikutana naye mkoani pale, alisema maneno haya mwenyewe kwamba atapita katika wilaya ya Ilemela na kuweza kusaidia sehemu ambazo hazina ofisi, na utekelezaji sasa tunaona umeanza. Tunashukuru sana.
Mimi ni Mabere Makubi na hii ni Tanzania Habari.